Well, ni surprise tumepewa na Hamisa Mobetto. Ameachia ngoma yake iitwayo Tunaendana, ngoma mpya kabisa ambayo ameitoa siku ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 11. I mean, bado inafuka moshi ikiwa mpya mpya kabisa kwenye maganda yake. Imekuwa ni surprise kubwa sana kwa sababu mwanaume ambaye amemtumia katika video ni huyu ambaye tunatambua sasa hivi kama ndo boyfriend wake. So far tunavyojua ni hivyo kwamba huyu ndo boyfriend wake ambaye anaitwa Josh Adeyeye, ambaye ni mcheza basket katika ligi ya G League ya huko nchini Marekani. Kwa hiyo surprise kubwa zaidi imekuwa ni kutokana na kumtumia huyu Josh katika video yake. Nadhani surprise nyingine inaweza ikawa ni kwamba watu wengi baada ya kuwa wametoa Madam Hero hawakuwa wanatarajia kama safari ya muziki ya Hamisa Mobetto itakuwa faster faster hivi. Yaani wengi walitegemea kwamba baada ya kutoa Madam Hero labda ndio hivyo itakuwa single yake ya kwanza na ya mwisho na ataendelea na mambo mengine. Na hasa ukizingatia kwamba amekwenda nchini Marekani, of course alikuwa anapanda pia na kutumbuiza ngoma yake Madam Hero akiwa na Christian Bella. Kwa hiyo wengi hatukuwa tumetilia maanani kama hii inaweza ikawa ni timing yake kuweza kuachia ngoma hii. Sasa hivi labda tunaweza tukawa tunapata majibu mengi zaidi kwamba pengine pia safari yake ya kwenda huko haikuwa tu kwa ajili ya kila alichoitiwa, ambapo pia tunafahamu kwamba jana alitembea katika fashion show kubwa kabisa ya designer aitwaye Joe Malaika, lakini kumbe huenda alienda pia kwa ajili ya muziki na kufanya kazi mpya, na ndio maana hii ni video ambayo imefanyika huko huko nchini Marekani na kumtumia Josh. Nimepita katika video yenyewe ilipowekwa katika akaunti yake ya YouTube, naona asilimia 90 ama zaidi ya 95 wengi wameukubali huu wimbo, wengi wameona kwamba kuna improvement kubwa sana katika uimbaji wake Hamisa Mobetto ukilinganisha na Madam Hero alivyokuwa. Lakini hizi ni ngoma ambazo zimetofautiana kwa sababu ya kwanza ilikuwa inahusiana na masuala ya women empowerment, ukombozi wa mwanamke na mambo kama hayo, lakini hii ni ngoma ya mapenzi na amemuimbia boyfriend wake. Sasa swali ni, nadhani ni yeye ndio anaweza kujibu kwamba huu ni wimbo aliotunga zamani ama ameutunga sasa hivi kuendana na situation ambayo alionayo na boyfriend wake huyu ambaye mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba, nitaongea baadaye kuhusiana na doubts ambazo zimezaliwa sasa hivi baada ya hii video kutoka, lakini let's talk about the song kwanza, na niungane na baadhi ya watu ambao ni mashabiki wake pia na watu ambao wako neutral, sio mashabiki, ni watu ambao wanapenda mziki. Naona kabisa kwamba watu wameona improvement kubwa kutoka katika ngoma iliyotoka na hii ya sasa hivi. Kwanza katika upande wa sauti kuna improvement ambayo imeonekana hapa katika huu wimbo, lakini vile vile hata video yenyewe, video pia ni nzuri kwa maana ya kwamba imeonyesha side nyingine ya Hamisa katika kuact baadhi ya yale ambayo anaimba, kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa ni ilibidi aucheze uhusika kuonekana kama mwanamke ambaye ananyanyasika na mwanamke ambaye ana fight ili kupata maisha mazuri, lakini hii inamuonesha akiwa mwanamke ambaye amependa, yuko na boyfriend wake, wanakula, wanafurahia maisha na mambo kama hayo. Scenes zipo kadhaa. Kuna ile ambayo amevaa ilo gauni jekundu akizunguka katika jengo moja zuri kabisa, mataa yamewaka, lakini vile vile kuna ile sehemu ambayo yupo na jamaa yake wanakumbatiana, wanafanyaje. Kuna sehemu wameingia hotelini, wanaingia katika jacuzzi, wanacheza kitandani, wanabusiana, unajua kama vile ambavyo wapenzi ambavyo wanafanya. Kwa hiyo tunamuona Hamisa Mobetto kama mwanamke ambaye kumbe anaweza akacheza nafasi hizi ambazo hatujazoea sana kumuona katika career yake hii ambayo haina muda mrefu sana. Kwa upande wa wimbo naweza kusema kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ambayo tunaweza kuwa tunayaona, na nadhani pia ni ishara kwamba muziki Hamisa anauchukulia very serious na ameamua kabisa kuingia katika muziki na ameamua kufanya muziki kama kazi. Wengi naona akiwemo hata Ray C, nimeona amepost pia ameukubali, nimeona na Kaya vile vile. Naona kabisa baadhi ya wanamuziki wamekubali kazi ambayo ameifanya Hamisa Mobetto. Not the best song ever, lakini naweza nikasema kwamba Hamisa ametuma message kubwa na muhimu kabisa Kwamba she means it na ameamua kufanya muziki tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa nadhani kwamba pengine anafanya tu kwa ajili ya mkumbo ama vipi. Na ukiingia katika ukurasa wake wa Instagram kuangalia kile ambacho wasanii wenzake wanasema, mastaa wenzake wanasema, unaweza ukaona kabisa kwamba wengi wamekubali. Kwa mfano Aika na Vikenzo ameandika basi mama tusamehe. Barnaba Classic akisema yani halahala sana kabisa hii sauti, kila hatua na sekunde zinavyozidi kugonga ndio inazidi kukomaa. Narudia tena, halahala sana, walioshika vijiti wanaweza kupokonywa vijiti. Amba Lulu amesema umeiva Mama D, naomba kolabo. Alafu Muna Love anamwambia Mungu anakuona. Na Kaya Sumari ameandika to love na kuweka ile mkono uliojikunja kama yani power. Alafu Skyna amemwandikia congratulations my chukununu, tayari tushatoboa KLMY. Salma Msangi mtangazaji wa Magic amesema haraka sana nafikia kwenye bio. Martin Kadinda amesema tunaendana kwa kweli, naenda tena YouTube kuongeza views, nitarudi baadaye kidogo. Chemical ameweka alama ya moto ikimaanisha kwamba hii ni ya moto. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mastaa wenzake wamekubali na wameona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ya kisauti, kimuziki ambayo Hamisa anayo. So huu ni wimbo ambao anamwimbia mpenzi wake ambaye anamwambia tunaendana, wanavyopendana, wanafanyaje, ame fall in love. Na baadhi ya mashairi ni miongoni mwa mistari ambayo aliweka katika video aliyoweka jana akiwa na huu jamaa ambayo anasema ila penzi letu raha sana. Baada ya wimbo huu kutoka ama video hii kutoka, nadhani tafsiri ya uhusiano huu katika watu mbalimbali ambao wanamfuatilia itakuwa inatofautiana. Kuna wale ambao sasa hivi baada tu ya kuona hii video wakasema ah, kumbe ilikuwa kiki, kumbe hamna lolote. Na kuna wale ambao wanasema okay, pengine ni wapenzi na kile ambacho kinaendelea ndio kile ambacho tumekuwa tukiona baadhi ya watu wakitumia wapenzi wao kuwa support katika kazi zao. Wale ambao wana doubts na kwamba uhusiano huu pengine ulikuwa ni kiki tu, sababu yao ni kwamba tumeona hii imekuwa ikifanywa na watu wengi sana, na most recently kabisa hii ilifanywa na Vera Sidika pamoja na Kalisa, ambapo aliweka picha akisema kwamba amenunulia gari Kalisa, na wengi tukawa tumeamini kwamba okay, kumbe Kalisa sasa hivi ana date na Vera Sidika. Lakini baada ya siku chache tu tukaona kwamba kumbe ni wimbo ambao unaitwa Nalia na kwamba hakuna lolote, hawa wawili ilikuwa tu ni kiki ya wimbo wao. Na hiki ndicho ambacho kimetokea sasa hivi kwa Hamisa Mobetto, kwamba tumekuwa tukiamini kwamba Josh ndio mpenzi wake, ndio boyfriend wake mpya. Halafu leo tunamuona kwamba Josh ndio ambaye video modo katika wimbo wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wengi wakiangalia yale matukio mengine, moja kwa moja neno linalokuja haraka kichwani ni kwamba hii ilikuwa ni kiki, hakuna lolote, hakuna mapenzi kati ya hawa watu wawili. Lakini you never know, kwa sababu sasa hivi ni ngumu sana kwa kweli kuthibitisha kama hawa ni wapenzi kutokana na hii situation. Labda yeye mwenyewe ndio atuthibitishie zaidi na kutupa evidence zaidi kwamba kweli yeye na Josh ni mtu na mpenzi wake. Kinachofanya watu waseme hivi ni kwamba hata kama kweli ni wapenzi, basi wengi wataona kama imekuwa mapema sana kwa hiki kufanyika, kwamba kama ingefanyika baada ya tuseme ya miezi 6, miezi 7 ya penzi lao, basi tungeamini kwamba kweli boyfriend anamsupport girlfriend wake. Lakini hii kwamba huu ni uhusiano ambao haujamaliza hata mwezi tuseme, tayari tunaanza kuona hivi video sio nini, doubts zinakuwa nyingi sana ya kwamba okay, pengine ni yale yale, hawa watu hawana lolote, ilikuwa ni kazi tu na mambo kama hayo. Kwa hiyo kitakachoendelea sasa ni kwamba watu wengi watakuwa na mashaka sana na kuamini kama kweli huu uhusiano upo, kitu ambacho Hamisa ameendelea kukisisitiza kwamba ndivyo ilivyo, sababu ya yale ambayo amekusha post na kile ambacho amekusha kisema. Doubts zitaendelea kuwepo. Kilichobaki sasa kwao kututhibitishia kwamba ni kweli they are dating na kwamba hii ilikuwa tu ni sehemu ya Josh kumsupport girlfriend wake ambaye anafanya muziki. Hakuwa na lazima kumtafuta mwanaume mwingine wakati yeye mwenyewe yuko around, anaweza akafanya kile kile ambacho kilifanyika kwa Diamond na Zari, ameshawahi kufanya hivyo.
Kile kile ambacho kilifanyika kwa Vera Sidika na Otile Brown wakati wako ni wapenzi. Tumeona hata nchini Marekani John Legend amewahi kufanya na mke wake. Tumewahi kuona Beyonce na Jay-Z wanafanya hivyo hivyo. Tumeona kwa couples nyingi sana zinafanya hivyo, zinashirikiana katika kazi. Kwa hiyo hawa Hamisa na Josh hawatakuwa wa kwanza kufanya hivyo, lakini shida tu inakuja kwamba ni mapema sana, wameanza tu hivi karibuni, tayari wanaanza kuonekana kwenye video. Kwa hiyo doubts zinakuwa nyingi sana ya kwamba hivyo watu wanavyosema kwamba huenda hii ikawa ni kiki. Kwa upande mwingine, Hamisa Mobetto anazidi kutengeneza ukubwa zaidi. Ni mwanamke ambaye sasa hivi ana trend sana katika mitandao ya kijamii, ni mwanamke ambaye anazungumziwa sana sasa hivi. Kwa hiyo hii inamsaidia sana kukuza jina lake. The more tunavyozidi kumzungumzia, the more anavyozidi kuwa powerful. Kwa hiyo kwake hii ni nzuri kibiashara kwa sababu jina lake linazidi kuwa kubwa, anazidi kukuza empire yake, na hii itamsaidia sana kukuza brand yake na kupata deals nyingi zaidi. Kama akiendelea kufanya mziki, kwa sababu tayari support ipo nyuma yake, naamini atafanikiwa, kwa sababu mziki sio lazima uandike mwenyewe, anaweza akatumia writers mbalimbali wakamwandikia ngoma nzuri zaidi, lakini so far uwezo wa kuimba tunaona nao, sauti anayo, anaweza kuigiza katika video zake, anaweza kutengeneza usanii katika video yake. Kwa hiyo naamini kikaria yupo katika position nzuri sana. Kwa hiyo atafanikiwa vizuri sana katika muziki, katika filamu kama ambavyo tunajua anafanya, lakini pia katika upande wa modeling atapata sponsorship kubwa, na ukizingatia kwamba yuko powerful katika mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram, kwa hiyo inamweka katika position nzuri sana. Wewe unaionaje ngoma hii ya Hamisa Mobetto? Do you think ana kila sababu ya kutusua na kuingia katika competition na wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kimuziki, hasa wa kike, kina Nandy, Vanessa Mdee na wengine ambao wanafanya vizuri sasa hivi kimuziki hapa Tanzania? Amekuimpress, amekusurprise vipi? Kipi ambacho umekipenda zaidi katika video yake, na unaamini kwamba uhusiano wake na Josh ni real ama ni kiki? Tupia comment yako pia nione mtazamo wako.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.